Sisi wakati tunakuwa, ulikuwa ukifanya kosa, kwanza anakukamata jirani ulikofanyia kosa huko, anakudunda, alafu anakuchukua kwa mama yako unalia, anakupeleka mama yako anakupiga makofi 77 ya nguvu, anakisha nao umelia kweli kweli, alafu anakuambia mimi sikugusi, ngoja arudi baba yako. Oa, unapigwa na mzee mpaka unachanganyikiwa. Sawa? Kwa unapigwa na watu watatu kwa kosa hilo moja. Huyu kesho huwezi kurudia hilo kosa. Lakini siku hizi akifanya kosa mwanao, akipigwa na mwalimu tena kumshtaki. Haki za watoto. Maadili ndio yanaondoka hivyo. Akipigwa na jirani akisema wewe usinipangie mimi namna uliaji, mwanangu na namna ya kumlea. Mtoto wako ni jukumu la kila mtu, vinginevyo utaendelea kukuza matatizo. Sikia, siku hizi tunakuza watoto wadhaifu sana, especially wanaume. Wazazi wengi wanadhania haya maisha ni class. Asubuhi mwanao chapati, maziwa, mikate, Blue Band, jam, tambi, noodles, sukari, crisps, pizza, KFC, soda, ice cream kila weekend and chocolate kama zawadi ya kifaulu. Wanadhani haya maisha ni class, huu ni utajiri. Wanakuza wavulana wenye tabia za wasichana. Nimeona wengi sana, lakini ule utakuita toxic masculinity, isn't it? Safi, watoto wanakuwa na vitambi, watoto wanakuwa na maziwa, mtoto mdogo ana insulin resistance, mtoto mdogo ana overweight, mtoto mdogo ana hips, mtoto mdogo ameshaanza kupata dalili ya kisukari, mtoto mdogo ana suspectiwa kuwa na cholesterol. Ikifika miaka 20, 30 plus, yule mtoto ana pressure, yule mtoto ana kisukari, huyo mtoto ana vidonda vya tumbo, huyo mtoto ana acid reflux, ana matatizo ya figo. Haya yametokea wapi huku? Tunakujua tunatafuta kumpenda mtoto na kumharibu mtoto. Haya yote mazingira ni kumharibu mtoto. Mwanao unamfungia ndani kwenye apartment, halijui jua, hajui mazingira halisi, hajui kuumia, halijui tope, unaamini ni class. That's not class, ni kumharibu. Ukishafika miaka 20, huyu mtoto unataka kumpe mke. Sawa? Kwa sababu ndiyo familia yako ni kitajiri, unataka kumpe mke. Sawa? Ana matatizo nguvu za kiume kwa sababu muda wote alikuwa ndani anajifungia, anajifunza jinsi ya kuangalia video za ngono na kupiga punyeto na kukutana na wanawake kwenye real life. Huyu mtoto is too emotional. Yaani muda wote ana react kama mwanamke. Muda wote kulia, muda wote kulalamika. Ukimwambia fanya kazi ngumu anahisi kwa ajili yake. Kila kitu anahitaji msaada wa mfanyikazi. Hao ndio watoto ambao unakuwa baadaye unampa mke, unataka awe baba wa familia, unataka awe kiongozi. Mwanamke wake anaona kabisa huyu mwanamume wangu mbona yupo kama mimi. Talaka zinatokea pale. Mnaanza kusema nini? Shetani. Mnazungumzia shetani kwenye swala la ndoa ambayo Mungu alibariki. Isn't it? Kwa hiyo tunakosea kokote. Unataka huyu mwanaume huyu awe baba huyu. Huyu unataka huyu baba. Kwa sababu gani ulimpenda sana? Akilia kidogo huyu hawezi kuacha kunyamaza bila juisi. Tunakuza wanaume wa kike. Nyie mnaita ustaarabu, mnaita modernization, mnaita civilization. Huyu mtoto aje kuwa kiongozi wa nchi. Tunategemea nini? Anyway, maamuzi ni yako, mtoto ni wako.